Ndugu zangu watu wa Busanda, leo ni siku ya majonzi makubwa kwa familia ya Chadema na Watanzania wote wapenda haki. Nimesimama mbele yenu hapa kutoa salamu za pole kwa niaba ya wabunge, huku mbele yangu pale nikiona jeneza la mpiganaji mwenzangu Alphonce Mawazo. Sina haja sana ya kueleza kuhusu sifa zake, najua mnamfahamu. Ndugu zangu, Mawazo aliyelala hapo ni mtu wa kipekee sana. Tarehe 24 mwezi wa 9, mimi na Mawazo tulikuwa Tarime, na usiku huo tuliondoka kwenda Nairobi kutengeneza picha za mabango kwa ajili ya kampeni zetu. Tulikwenda Nairobi kwa sababu sisi hatukuwa na pesa za kutosha kutuwezesha kufanya kampeni zetu vizuri. Kwa tulikwenda Nairobi kutafuta sehemu yenye unafuu kutengeneza picha. Na kwa siku zote 5 tulilala na Mawazo chumba kimoja kwenye kitanda kimoja. Tulikubaliana kukutana Dodoma. Tarehe 1 Mawazo alikuwa anazindua kampeni zangu Sirari. Watu wabaya wamechukua maisha yake. Ndugu zangu, napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa miaka michache ambayo amemweka Mawazo duniani, amesababisha mabadiliko ya maisha ya watu wengi. Mawazo ni mtu aliyejitolea sana. Ni mtu ambaye aliondoka hapa kwenda Arusha kununua gari akiwa hana hata shilingi 100 mfukoni. Ni mtu aliyesafiri na jiko na unga kwenye gari lake kuwapigania nyinyi mpate mabadiliko. Alipozungumza kuhusu Busanda mara zote alikuwa analia, na nyie ni mashahidi. Ndugu zangu, sina maneno mengi ya kusema, lakini naitaka serikali, naitaka jeshi la polisi lichukue hatua za haraka kwa watu waliochukua roho ya Mawazo. Sisi wabunge tutalisema, tutalisema bungeni, tutalisema nje ya bunge. Na safari ya Mawazo kulikomboa jimbo hili walitaka kututisha. Niseme tu kwamba mimi nitashirikiana na nyie wakati wote kuhakikisha jimbo hili ambalo Mawazo alitaka litoke kwenye mikono ya CCM, tunalitoa kwenye mikono ya CCM. Mwenyezi Mungu awabariki sana na washukuru.